Sasa unajua, nimekutana na madaktari, nimekutana na wale ambaye wana run faith based hospitals na private. So mama moja wa private hospital hapa kwenu, very famous, na mimi nataka Miskellah anisikie vizuri. Nilimuuliza, madaktari yako katika hiyo private facility ni wametoka wapi? Anasema, you know, confidently she's telling me they work at the county referral hospital. Hata kama ningekuwa Nairobi, ninge cancel license ya hiyo hospitali. Because kama wewe ni private, you recruit private doctors to work in your facility. Kama wewe ni county, you recruit county the way I recruit for Kenyatta Hospital, for KU, and for MTRH. Sasa, Daktari Miskellah, you know there is a rule, and this is found in your licensing and practice healthcare worker rule. It's a rule, you know it. And you know, every health worker will deliver full-time service to the person he has a contract with. He will work from 8 to 5. Si ndio hiyo? Kama wewe umeandikwa hapa Chuka level 5, you are paid from 8 to 5. Na katika ile app kwa hii Digital Health Agency inaitwa Practice 360, which you are a member. You have an authorization code, and every doctor sitting here knows. Practice 360, you can only get an approval of any work you have done in a hospital based on the one you have a contract with. So what we are going to do for you, wewe ngojea mimi January. In January, the Digital Health Agency, the system is going to enforce something. And please tell your members that Mercy SHA will only reimburse on any claim reimbursement that you have signed based on Practice 360 where you are employed. So if you are employed in level 5, alafu uende ile hospitali hapa inaitwa nini? Wanajua, very famous. Ukienda huko, wewe fanya procedure huko, lakini hiyo hospitali na hiyo daktari, they will not be paid by SHA. Between 8 and 5, you know, don't allow to turn the county as your retention. Mahali ya kuchukua mishahara, alafu unafanya biashara yako. You know, we must, hii Kenya kufika Singapore na Malaysia inataka discipline. Na mimi health hii mpaka niweke discipline. Si umesikia watu wameenda kotini? Hata leo iko mama anasema katika wamama 100 wakikuja kujifungua hospitali yake, na 93 wanakuwa C-section. Haya, nikamwambia, "Do you read the WHO rules?" Kwa sababu C-section ni 30,000 analipwa. Normal delivery ni 10,000. Sasa wamama wote wanapasuliwa sababu ya elfu thelathini. Hapana, hiyo hatuwezi kubali. We will not agree. I'm telling you, bana.